Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaelekezeni namna ya kutengeneza mchemsho mtamu wa samaki ambaye amekaangwa. Yes, kwanza kama mnavyoona hapo nitamkatakata vipande samaki, na huyu samaki ni sato, na hapo nitatumia tu vipande vitatu, nitatumia vipande vitatu tu. Kwenye fampeni yako utaweka mafuta kidogo, nimetumia mafuta ya nazi. Ukiweka nazi italeta ladha nzuri zaidi kwenye huo mchemsho. Afu nikiweka vile vipande kisha umevipaka viungo vyako ambavyo unapendelea. Baada hapo utakaanga. Sitakaanga na mafuta mengi kama mlivyoona hapo, kidogo tu pembeni. Kama fampeni yako ni kubwa, kama sio kubwa utakaanga, yani baada ya hao samaki utakaanga vitunguu maji kama mnavyoona hapo, ni vitunguu maji pamoja na kitunguu swaumu. Okay, baada ya vikishakaangika vizuri, sasa samaki umeshakaangika kidogo, kumbuka kwa ndani hawajaiva bado samaki, na hivi vitunguu viko tayari hapo. Utachukua sasa, mimi nimetumia chungu. Kwenye hicho chungu nikaweka sasa ndizi, nimetumia ndizi, viazi mviringo, nikaweka na carrot kama mnavyoona hapo. Nitaweka pia bamia. Kama upendelei bamia unaweza ukatoa, lakini unaweza pia ukaacha ukaweka bamia, lakini yani kama ulagi labda usila, lakini pia inaleta texture nzuri kwenye hiyo mchemsho bamia. Nikaweka na hoho pamoja na mchicha. Ehe, baada ya hapo nitachukua sasa kile kitunguu ambacho nimeshakikausha, nitaweka kitunguu pamoja na yule samaki kwa juu. Okay? Pia usisahau kuweka chumvi pamoja na maji. Kumbuka huu ni mchemsho. Utafunikia vizuri hivyo, alafu utaweka kwenye oven. Mimi nimetumia oven, lakini unaweza ukapika pia kwenye jiko la gesi ama la mkaa, vyovyote vile. Nimetumia moto wa 180 kwa muda dakika 35 mpaka 40. Umefunikia hivyo vizuri tu, unaiacha moto inakuwa inaiva taratibu yenyewe tu. Ukija ukifunua kama hivi, kama mnavyoona hapo, mchemsho uko tayari, umeiva vizuri, samaki ameiva vizuri, amemwaga ile harufu na ladha yote imechanganyika na mchemsho vizuri kama mnavyoona hapo. Mchemsho wetu uko tayari, mchicha yani kila kitu kimeiva na yani ladha ni nzuri. Kama nilivyowaambia, ladha ni nzuri, harufu ni nzuri. Kama umefika mpaka hapa katika video hii, please usisahau kulike kama umeipenda. Pia unaweza uka comment hapo emoji ya love hapo kwenye comment section. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana ama tutaonana tena wiki ijayo. Comment below by the way, ungependa ule mchemsho na nini? Yes, comment hapo juu, hapo chini ningependa kujua. Bye bye.